Wafanyabiashara kutoka Madagascar wanadai wametapeliwa zaidi ya shilingi milioni 100 na kundi la watu mjini Mombasa ambao wanadai wamekuwa wakiwaitisha pesa ili wawasaidie kuondoa meli yao bandarini hadi Madagascar.
Baadhi hao ambao wamekuwa humu nchini kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa wanasema kwamba walichukua hatua na kuripoti kwa polisi wa kufanya doria baharini na sasa mtu mmoja amekamatwa. Kevin Mutai anaripoti zaidi.
Jamaa hawa kutoka Madagascar wako Mombasa wakidai wametapeliwa mamilioni ya pesa na watu waliokuwa wakifanya biashara pamoja. Kulingana na stakabadhi hii, walinunua meli ya MV Rozen kwa takriban shilingi milioni 45 mwaka jana, lakini changamoto ikawa jinsi ya kuisafirisha meli hiyo kutoka Mombasa hadi Madagascar.
Waiting 2 weeks. After 2 weeks, ship is not coming. And Yusuf say, okay, after 3 weeks is coming. Within 3 weeks, is not coming. After 1 month is coming. Is not coming. Up to now, waiting, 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 waiting.
Ronaldo anadai wametapeliwa na jamaa wanayemtambua kama Yusuf Kiemba aliyeshirikiana na watu wengine. Wanadai waliitishwa shilingi milioni 6 na jamaa huyo ambazo kampuni ya Komako ilihitaji ili kusaidia kuipeleka meli hiyo, na walipewa risiti hii ambayo wanasema walipeleka Komako na kuambiwa ni gushi.
I know receipt is fake. I know Komako is not receive money. I know what is problem to the ship is stay there very long time.
Tangu mwaka jana kuna baadhi ya mabaharia kutoka Madagascar wamekuwa humu nchini wakisubiri kusafiri kwa meli hiyo bila mafanikio. Wanadai leo mwendo wa saa 4 jamaa huyo alitisha shilingi milioni 2 na walilazimika kuweka mtego na kuambia maafisa wa polisi ambao walimkamata.
The ship is still in Kenya because it cannot go. They were all expecting the ship to be tagged by Komako, but never. So now the guy was arrested today. We are hoping the investigations will go in the right manner.
Hadi sasa wanasema wamepoteza zaidi ya shilingi milioni 100, huku ikidaiwa kwamba meli hiyo ambayo bado iko bandarini imetolewa baadhi ya vifaa, nia ikiwa iuzwe kwa karakana moja ya kununua vyuma vikukuu. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.